بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، بعون الله سبحانه وتعالى في هذا الصباح، صباح يوم الاثنين الثالث من شهر الله رمضان لعام 1446 من الهجرة النبوية. Kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na taufiki yake tumekutana tena katika fajiri hii ya leo, alfajiri ya siku ya Jumatatu ya tarehe 3 ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mwaka 1446 Hijiria, tukiendelea na darasa yetu kupitia kitabu Al-Muntakhabu min ahadith al-adab wal akhlaq linukhbati min al-ulama. Na katika darasa yetu ya jana tulianza kusoma muqaddimatul kitab, utangulizi wa kitabu hiki, ambapo maulama hawa wanaeleza katika utangulizi huu umuhimu wa kujifunza dalili hizi zinazungumzia akhlaq wal adab, na kwamba umam, mataifa yaliyotangulia kabla yetu, min al-arabi wal ajam, katika Waarabu na Waajemi kadhalik, walikengeuka wakayawacha mafunzo na maumbile sahihi walioumbiwa, wakabadilisha mielekeo yao ya kiimani, wakaacha tauhid wakaingia kwenye shirki, wakaacha yakini kwa Mola wao na wakajielekeza kwenye mashaka, wakazua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo Allah hakuyafundisha kupitia mitume wake. Kwa sababu ya hili ambalo wamelifanya la kubadilisha mafundisho na kukengeuka kwenye maumbile, ikawa ni sababu ya kubadilika tabia zao. Tabia zao zikawa mbaya, bali mahusiano yao yakawa si mazuri, ni mamoja baina ya mtu mmoja mmoja au katika jamii zao. Walikuwa hivyo Waarabu na hata Waajemi. Na hapa sasa ndipo inapodhihiri kazi kubwa walioifanya manabii kwenye kuzilea jamii hizi na kuzirusha katika maadili yake. Na hichi ndio kikawa ni chanzo cha kutumilizwa manabii kwenye kila umma kwa ajili ya kuja kuwarudisha watu katika alfitar as-salima, katika maumbile yaliyosalimika, wal akhlaqi alhamida, na kuwarudisha watu katika tabia na maadili yenye kusifiwa. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye ni mtume wa mwisho, alikuja na yeye kuifanya kazi hii kama walivyoifanya manabii waliomtangulia. Kwani mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama tulivyosoma jana, Allah alimkhitari kutokea katika wale waliochujwa katika viumbe wake, akiwa ni mtu bora kabisa, akitokea kwenye ukoo uliokuwa safi, ili aje kuamsha umma Kwenye hili jambo kubwa la maadili ambayo yalikuwa yametoweka hata kwa Waarabu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukasoma jana suratul Jumu'a, ametumilizwa kuletwa kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, aje awasomee wao aya za Allah, awatakase kutokana na yale machafu waliokuwa nayo, bali awafunze, kwa sababu ni wajinga, awafunze kitabu na yale yenye kuongozana na hicho kitabu, alhikma. Kabla ya hapo watu hao walikuwa katika upotevu wa wazi kabisa. Mafunzo haya yanawahusu wale ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwakuta katika zama zake, na hata wale wanaokuja baada ya hapo pia wanahusika na mafundisho haya. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliifanya kazi hii kama ilivyoelekezwa na Qur'an, ya kuwalingania watu hawa, kuwatoa katika viza vya shirki na maasi na mambo ya bid'a, na kuwaleta katika nuru ya iman, taa na maadili mema. Sasa tutaendelea pale tulipoishia jana, kuona mabadiliko yaliyopatikana katika jamii ya Waarabu, jamii ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumwa kwao na alitokana na wao. Mabadiliko ya kimaadili yaliyopatikana ni kwa sababu ya mambo makubwa mawili mashekhe wanayataja hapa. Tunaendelea leo. Wanasema wa hadha at-tahawul al-azim, na haya mabadiliko makubwa, alladhi hasala fi hadhihi al-umma, ambayo yametokea katika huu umma, umma ambao mtume alipelekwa kwao, umma usiojua kusoma wala usiojua kuandika, umma uliobobea katika jahli kama tulivyosoma kule juu. Wakanu fi ghayati aljahli biulumi alanbiya, na walikuwa Waarabu katika ukomo wa ujinga, kileleni kabisa katika ujinga kwenye kujua elimu za manabii. Mtume alayhi salam alipelekwa kwa watu kama hawa, lakini walibadilika kwa sababu ya mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na wakawa ni watu bora wenye elimu ambao walisifika sasa baada ya hapo na sifa nzuri nzuri, ikiwemo makarimu al-akhlaq, maadili mema. Sasa haya mabadiliko haya hayakuja bure, ndicho ambacho mashaikh wanakieleza hapa. Qalu hadha at-tahawul al-azim, na haya mabadiliko makubwa, alladhi hasala, ambayo yametokea fi hadhihi al-umma, katika umma huu ambao ulikuwa hujui kusoma wala kuandika. Inma hasala bifadli llahi azza wa jalla, kwa hakika si vinginevyo yametokea hayo mabadiliko kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hilo ndio la kwanza. Thumma bifadli amrayn ithnain, kisha kwa fadhila ya mambo mawili yasikilize. Al-awwal, jambo la kwanza, ma kana yattasifu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-kamal al-khuluqi alladhi athara fi man hawlahu. Hili ni jambo la kwanza katika haya mambo mawili makubwa yaliyochangia baada ya fadhila ya Allah kuleta mabadiliko katika umma. Jambo la kwanza, ma kana yattasifu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni lile ambalo alikuwa anasifika nalo Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min al-kamali al-khuluqi, katika ukamilifu wa kitabia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasifiwa na jambo hili, alikuwa na tabia njema sana.
Tabia ambazo zilikuwa zimekamilika katika uzuri wake. Alladhi, ukamilifu wa kitabia ambao athara fi man hawlahu, ulileta athari kwa wale ambao waliokuwa pembezoni mwake. Alladhi, ukamilifu wa tabia ambao athara fi man hawlahu, uliathiri kwa wale ambao waliokuwa pembezoni mwake. Watu waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliathirika na tabia zake. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilichangia mabadiliko ya umma huu. Athani, lakini jambo la pili, ma jaa bihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam min alwahyi alqur'ani was sunna, ni kile ambacho amekuja nacho Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika wahi, ufunuo, mafundisho ya wahi aliyokuja nayo. Haya yalichangia pia kuleta mabadiliko mazuri kwenye umma. Ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam min alwahyi, ni kile ambacho amekuja nacho sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ufunuo alqur'ani was sunna. Huo wahi wenyewe ni nini? Ni Qur'ani na sunna. Alladhi, wahi ambao tadhammana tahdhiba an-nufus, umebeba ndani yake kuzipamba nafsi, kuzitengeneza. Alladhi, wahi ambao tadhammana tahdhiba an-nufus, umebeba ndani yake kuzitengeneza nafsi, wa tazkiyataha, na kuzitakasa hizo nafsi. Mafundisho ya wahi yamebeba elimu ya kuzitakasa nafsi. Wad'awata ila al-akhlaqi al-hamida, na yamebeba hayo mafundisho ya wahi ulinganizi, kulingania katika tabia zilizokuwa njema. Watanfira amma sawi al-akhlaq, na zimebeba vile vile kuwaweka watu mbali, kuwaweka kando watu kutokamana na tabia mbaya mbaya. Kisha anachambua mambo hayo mawili. Jambo la kwanza, yani tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna zilivyoleta athari kwenye jamii yake, atalichambua hilo. Alafu atakuja kwenye jambo la pili, mafundisho ya wahi aliyokuja nayo, kadhalika ilivyokuwa na mchango mkubwa wa kuzitengeneza nini jamii. Anaingia kwenye uchambuzi wa haya akisema au akisema ulama hawa hafidhahumullahu ta'ala, fa amma al-amru al-awwal, na ama jambo la kwanza ambalo limetajwa hapo nyuma, wa huwa akhlaquhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa atharuha fi man hawlahu, nalo ni tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na athari zake hizo tabia kwa wale waliomzunguka yeye. Jambo hili mashekhi wanasema faqad tadhafarat al-adillatu alayhi min al-Qur'ani was-sunna, kwa hakika zimesheheni dalili juu ya jambo hili, kwa maana zimekuja kwa wingi. Faqad tadhafarat al-adillatu alayhi, kwa hakika zimesongamana, zimesheheni dalili juu ya jambo hili, yani kuzungumzia akhlaqi za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na athari zake kwa watu. Zimesheheni adilla juu ya jambo hili min alqur'ani was-sunnati, kutokea kwenye Qur'ani na Sunna. Minha, miongoni mwa hizo dalili, qauluhu ta'ala, ni kauli yake ta'ala. Allah anasema fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Ali Imran aya 159. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fabima rahmatin min Allah linta lahum, na kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah, linta lahum, umekuwa mlaini kwao, yani wewe Muhammad umekuwa laini kwa wafuasi wako. Walau kunta faddan, na lau ungelikuwa wewe ni mkali, ghalidha alqalb, msusuwavu wa moyo, lamfaddu min hawlik, Wangelichanguka kutokea pembezoni mwako, watu wangekukimbia wewe. Ingekuwa tabia yako ni ukali na ususuwavu, usingebakia na mtu. Hiyo ni Surat Ali Imran. Ai, wanasema ulama, min rahmatihi azza wa jal, kutokana na rahma zake Allah subhanahu wa ta'ala, an ja'ala nabiyahu rahiman bi ummatihi layyinan sahlan rafiqan bihim. Mashekhi wanasema ai, maana ya aya hii, min rahmatihi azza wa jal, miongoni mwa rahma zake Allah azza wa jal, an ja'ala nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam rahiman bi ummatihi, ni kule kumjalia mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni mwenye huruma kwa umma wake, layinan, ni mlaini, sahlan, mwepesi, rafiqan bihim, mpole kwa wao. Miongoni mwa rahma za Allah ni kumfanya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa hivi, kwamba ni mwenye huruma kwa umma wake, mlaini, mtu sahali, mpole kwa wao. Kisha wanasema ulama, walau kana sayyi alkhuluqi ghalidh alqalb, lau angelikuwa mtume sallallahu sallam ni mbaya wa tabia tena msusuwavu wa moyo, wa hashahu min dhalik, na Allah amkinge Muhammad sallallahu sallam na jambo hilo, hakuwa hivyo. Wa hashahu min dhalik, na amhifadhi yeye kutokana na hilo. Lakini lao mtume alayhi salam angelikuwa ni mbaya wa tabia na ni msusuwavu wa moyo, basi takdiri na kuja kule mbele, ma taalafat alayhi alqulub, zisingeli ungana juu yake nyoyo, watu wasingepatana na kuwa pamoja naye. Wala aqbala ilayhi nnasu afwajan, na wala wasingeelekea kwake watu makundi makundi. Wala aqbala ilayhi nnasu afwaja, na wala wasingelielekea kwake watu makundi makundi. Yadkhuluna fil islam, wanaingia katika Uislamu. Wayatamassakuna bihi, na wanashikamana na huo Uislamu. Wasingepatikana watu kama hawa ambao wameungana nyoyo zao katika dini na wanaelekea katika dini ya Allah makundi makundi, wakisilimu na wakishikamana na hiyo dini. Mtume alayhi salam angekuwa na tabia mbaya, hili lisingepatikana. Umeelewa eh? Ma taalafat alayhi alqulub, ingelikuwa ni mbaya wa tabia na msusuwavu wa moyo, zisingeliungana juu yake nyoyo. Wala aqbala ilayhi nnasu, na wala wasingelielekea kwake yeye watu afwajan, makundi makundi. Yadkhuluna fil islam, wanaingia katika Uislamu. Wayatamassakuna bihi, na wanashikamana na huo Uislamu, si kushikamana tu. Wala yakhrujuna minhu raghbatan anhu wala sakhtatan lahu, na inafaa kusoma sukhta. Wala yakhrujuna minhu, na wala hawatoki hao Waislamu katika hiyo dini, raghbatan anhu, kwa ajili ya kuichukia, hawatoki. Mtu wa Kiislamu tayari anabakia katika Uislamu, hakubali kutoka. Wala yakhrujuna minhu ay min alislam, na wala hawatoki katika huo Uislamu raghbatan anhu, kwa ajili ya kuuchukia Uislamu huo, wala sakhtatan lahu, wala kwa ukasirishwa na Uislamu huo abadan. Watu wa Kiislamu wanabakia na wanapata raha katika nafsi zao na wanapata saada, wanapata utukufu kwa sababu ya ule Uislamu. Haya yote ni natija ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye maadili. Waqala ta'ala, na amesema Allah ta'ala, dalili nyingine hiyo ya maadili ya Mtume alayhi salam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, Suratu Tauba.
Aya 128. Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujilieni nyinyi mtume atokanaye na nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, yanakuwa mazito juu yake yale mabaya yenye kuwasibuni nyinyi. Azizun alayhi ma anittum, Mtume alayhi salam anahuzunishwa sana umma wake ukipatwa na madhara. Ndivyo alivyokuwa alayhi salatu wassalam. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu. Harisun alaykum, ni mwenye pupa juu yenu. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye huruma alayhi salatu wassalam. Mashekhi wanasema wa hadhihi suratun ukhra min jamili akhlaqihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii ni picha nyingine tunapewa hapa kupitia aya hii katika suratu Tauba. Wa hadhihi suratun ukhra, na hii ni picha nyingine min jamili akhlaqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwa uzuri wa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya hii imekuja na sura mpya, tubayinu annahu kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ghayati an-nushi lil-umma was-sa'i fi masalihihim. Inabainisha aya hii, tubayinu, inabainisha aya hii annahu kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hakika mambo yalivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ghayati an-nushi lil-umma, katika ukomo wa kunasihi umma. Alikuwa ni mtu mwenye juhudi kubwa za kunasihi umma wake, wasai fi masalihihim, na kwenda mbio katika maslahi yao. Akiona kuna jambo lina maslahi na watu wa umma, basi Mtume alayhi salam alikuwa anakwenda mbio sana, hakati tamaa, bali yashuku alayhi ma yashuku alayhim. Huu ndio utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam. Yashuku alayhi, linakuwa zito juu yake Mtume ma lile ambalo yashuku alaihim, linakuwa zito juu yao watu wa umma wake. Yashuku alayhi, linakuwa zito juu yake ma lile ambalo yashuku alaihim, linakuwa zito juu yao hao watu wa umma. Watu wakipata dhiki, basi Mtume alayhi salam na yeye anadhikika. Ikiwa kuna majanga yanawakuta Waislamu, basi Mtume alayhi salam na yeye anaumia, ni sehemu katika watu wake, anapata maumivu yale ambayo wanayapata watu wake. Wa huwa harisun ala jalbi alkhairi lahum, na hali ya kuwa yeye ni mwenye pupa juu ya kuzivuta kheri kwa wao. Wa huwa harisun ala jalbi alkhairi lahum, na hali ya kuwa yeye ni mwenye pupa juu ya kuzivuta kheri kwa wao. Wa hidayatihim, na juu ya kuwaongoza wao. Shadidu rafati warahmati bihim, ni mwingi wa upole na huruma kwa wao sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ndio nani? Huyu ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa. Na kwa hakika tabia hizi zilikuwa na athari kubwa kwenye jamii iliyomzunguka. Na wewe Muislamu, chukua hili, ikiwa unajinasibu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwamba wewe ni mtu katika umma wake, ili uweze kuleta athari kwenye jamii yako. Achilia mbali jamii kubwa inayokuzunguka, hata kwenye mustawa wa familia yako ni lazima ujipambe na makarimul akhlaq na hizi tabia bora za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabia njema huleta athari njema kwa watu waliokuzunguka. Na wakati mwingine unaweza hata usiwe mwenye kuzungumza sana, lakini vitendo vyako vikawa na athari kwa watu, ukawa una matendo mema yenye kulinganiwa na maadili ya Uislamu. Mtu mwenye kuishi na wewe hapati dhiki, namna ulivyokuwa mwepesi, muungwana, mtu mkweli, Ambaye kila anayekaa na wewe anafurahi, na hata ukikosekana watu wanakuulizia, wapi yule fulani bwana, mtu mzuri sana, mtu muungwana yule bwana. Watu wanafurahia uwepo wako. Hizi ndio athar za akhlaq. Bali utapata watu wengine watakuiga, utaacha athar kwa watu. Tofauti ukiwa na tabia mbaya, athari zako zinakuwa ni mbaya na hakuna mtu anatamani kuwa na wewe taban. Kwa hivyo tujifunze kitu hapa katika maisha yetu ya kila siku. Kisha mashaka wanasema waqad dhaharat atharu hadhihi al-akhlaq jaliyatan wadihatan fi ahwali al-mad'uwin. Tabia za Mtume sallam zilivyoleta athari sasa. Waqad dhaharat atharu hadhihi al-akhlaq, na kwa hakika zilidhihiri, zimedhihiri athari za hizi tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad dhaharat atharu hadhihi al-akhlaq, na kwa hakika zimedhihiri athari ya hizi tabia jaliyatan wadihatan, kwa uwazi na kwa muonekano usiojificha. Jaliyatan wadihatan, kwa uwazi na kwa muonekano usiojificha zimedhihiri athari hizi fi ahwali almad'uwin, katika hali za wale wenye kulinganiwa, wale waliokuwa wanalinganiwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Athari njema ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilionekana kwao. Kwa hiyo katika hali za wale waliokuwa wakilinganiwa, watahawulihim, na kule kubadilika kwao hawa ambao walikuwa wakilinganiwa na Mtume, watahawulihim, na kubadilika kwao, minal kufri ila al-iman, kutokea kwenye ukafiri na kwenda kwenye imani. Watu wakaathirika na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaachana na ukafiri wakaishikilia iman. Wa min adawatihim li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila hubbihi wa munasaratihi sallallahu alaihi wasallam, na kutokea katika uadui wao kumfanyia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila hubbihi wa munasaratihi, na kuelekea katika kumpenda Mtume alayhi salam na kumnusuru yeye. Wale wale waliokuwa maadui wakimtusi, wakimkejeli, wale waliokuwa wakimkataa, walipojua ukweli wake na walipoziona akhlaki zake, walibadilika watu wale, wakawa ndio vipenzi wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ndio watu wa kumnusuru. Bali mabadiliko yaliendelea. Wa min alghilza, na walibadilika kutokea katika ususuavu, waljafa, na ukali, ila riqati wasafa, na kuja katika upole na upendo. As-safa, upendo. Nafsi zao zilitakasika zikajaa hub. Wa min alghilza, na kutokea kwenye ususuavu, waljafa, na ukali, ila riqati wasafa, na kuja katika upole na upendo. Na hapa sasa watatoa mfano au baadhi ya mifano ya namna watu walivyoathirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam na walivyobadilika. Mashekhi wanasema fahadha Thumama ibn Uthal, na huyu hapa as-sahabiyu al-jalil Thumama ibn Uthal al-Hanafi, kwa sababu bwana huyu anatokamana na kabila la Banu Hanifa, radhiyallahu ta'ala anhu. Kisa chake kinaonyesha wazi namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoweza kuwaathiri watu kiasi ambacho walibadilika, watu wakaacha kufuru wakaja kwenye imani. Mtu anabadilika baada ya kuwa alikuwa anamchukia Mtume alayhi salam, anakuwa anampenda kuliko mtu yoyote. Athar walizoziona za kiakhlaq kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Utizameni mfano huu. Fahadha Thumama ibn Uthal, na huyu hapa Thumama ibn Uthal الصحابي الجليل رضي الله عنه, sayyidu ahli al-Yamama, ambaye alikuwa ni bwana wa watu wa miji ya Yamama, nahiyatu qabail Najd. Yamama ni upande wa makabila ya Najd huko. Huyu bwana alikuwa ni katika viongozi wao huko, min Bani Hanifa. Huyu Thumama ibn Uthal yakau fi aidi almuslimin, aliingia katika mikono ya Waislamu, alitekwa. Mnakumbuka nyinyi mwaka wa 6 Hijiria, baada ya ghazwatu al-Ahzab, baada ya vile vita vya Ahzab ambapo Waarabu walijikusanya kwa makundi yao wakachanganyika na Mayahudi vile vile kwa ajili ya kumvamia Mtume alayhi salatu wassalam na kumpiga ndani ya Madina, lakini Allah aliwasalimisha waumini. Ahzab inafahamika au ghazwatul Khandaq. Sasa baada ya vita hii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliandaa kikosi cha vijana wenye farasi, jeshi kali kabisa, akalituma katika miji ya Najd, kwa sababu kuna watu walitokea kule Najd wakaja kuwaunga mkono Makuraishi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipotaka Makuraishi kuivamia Madina. Sasa Mtume alayhi salam akakusudia baada ya pale kuwatia adabu. Sasa katika watu waliopelekewa kikosi cha wanajeshi ni watu wa maeneo ya Najd, na kwa hakika vita ile Waislamu waliishinda kwa kiwango kikubwa sana. Watu wengi walisarenda na walipata ngawira nyingi. Sasa miongoni mwa ngawira ambazo zilipatikana kwenye vita ile ya mwaka wa 6 kwenye kikosi cha vita kilichokwenda Najd ni kutekwa huyu bwana anayeitwa nani? Thumamatu ibn Uthal, ambaye alikuwa ni rais, ni mkuu wa ukoo wa Bani Hanifa. Yamama yote inamsikiliza, si mtu wa kawaida, ni mtu mwenye wadhifa katika jamii yake. Kwa hivyo akaingia huyu bwana fi aidi almuslimin, katika mikono ya Waislamu. Wayuta bihi asiran, na analetwa bwana Thumama hali ya kuwa ni mateka, ila almadina, katika mji wa Madina. Hebu sikiliza mambo yalivyokuwa. Huyu bwana alipofikishwa Madina, Mtume SAW sallam akamjua kwamba huyu ni Thumama ibn Uthal, ni kiongozi huyu wa watu wa miji ya Yamama, mtu mheshimiwa huyu. Fayamuru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam birabtihi fil masjid, na anaamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumuona Thumama akaamrishwa afungwe katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndiyo maana kwa wale wanaokwenda Madina kuna habari ya kile kiguzo cha Thumama ibn Uthal. Mtume alayhi salam aliamrishwa afungwe kwenye msikiti, akatafutwa nguzo msikitini, akapigwa kamba pale, akae pale. Anawaona Waislamu wakiingia kuswali, wakitoka, anamuona Mtume alayhi salam anapowaswalisha watu, anavyoongea na watu. Mtume alayhi salam alikusudia jambo, huyu mfungeni akae pale. Ukisoma kisa hichi, Thumama alikaa pale kwenye kiguzo kwa siku 3, kafungwa pale, anapelekewa chakula, kinywaji, lakini yuko pale. Na kila siku Mtume alayhi salamu anamfuata pale katika hizi siku 3, akimwambia ya Thumama, ewe Thumama, ma tadhunnu anni fa'ilun bik, wewe unadhani mimi nitakufanyaje leo? Umetufanyia uadui mkubwa wewe, umeua watu wangu, wewe unadhani nitakufanyaje leo? Umeingia kwenye mikono yangu. Na huyu bwana alikuwa ni mtu mwenye izzatun nafs, hawakuwa watu waoga waoga, mtu kiongozi bimaana alkalima. Anamwambia ya Muhammad, in qatalta qatalta dha damin, fahamu Muhammad, lau ukiua, ukiamua kuniua, basi umemuua mtu mwenye ukoo mkubwa, umeua damu yenye heshima, si damu nyepesi. In qatalta qatalta dha damin, ikiwa utaua utamuua mtu mwenye damu yenye heshima. Wa in an'amta an'amta dha shukrin, Lakini ukineemesha ukanisamehe, utakuwa umemsamehe mtu mwenye shukurani, sitosahau wema wako huu. Basi siku ya kwanza Thumama kaulizwa akajibu hivyo, na siku ya pili alipoulizwa tena swali hili na Mtume alayhi salam, naye akajibu hivyo hivyo. Na siku ya tatu Mtume alayhi salam akamuuliza swali hilo hilo, naye akajibu vile vile. Na hapo sasa ndipo Mtume alayhi salam alipowaamrisha masahaba zake wamfungue, akawaambia fukuu, mfungueni Thumama, wa atliquhu, na muacheni aende zake. Sasa habari zinaendelea. Fayamuru Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anaamrisha sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam birabtihi fil masjid, kumfunga yeye Thumama katika msikiti, liyushahida almuslimin, kwa ajili awashuhudie Waislamu, fi salatihim, katika swala yao, targhiban lahu fil islam, kwa ajili ya kumhamasisha yeye katika Uislamu. Mtume alayhi salam alimfunga pale msikitini kwa hikma. Thumma afa anhu sallallahu alayhi wasallam ba'da thalathati ayyam, kisha akamsamehe yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya siku tatu. Baada ya siku tatu akamwambia nenda zako. Sasa huyu bwana kumbe alikuwa ameshaathirika kwa zile siku tatu kuyaona maisha ya Mtume alayhi salam na masahaba zake pale msikitini, akapenda maisha yale. Lakini ni mtu kiongozi. Waarabu hao walikuwa wanapenda izza, hakutaka kuonyesha unyonge pale kwamba labda anasilimu kwa uoga wa kuogopa kuuawa. Alipoachiwa pale, kumbe ana nia yake, akatoka msikitini akaenda pembeni tu ya msikiti, kuna kijibustani, kishamba cha mitende, palikuwa pana kisima, akaenda akaoga pale vizuri, akajisafisha, kisha akarudi. Mtume anamuona Thumama anarudi, mbona karudi huyu? Alipoingia msikitini tu akashahadia, akasilimu. Kwa hiyo anasema baada ya siku tatu Mtume akamsamehe. Fakharaja ila bustanin qaribin min almasjid faghtasal, na akatoka kuelekea kwenye kijibustani, kijishamba, qaribi min almasjid, kilichokuwa karibu na msikiti wa Mtume alayhi salam. Faghtasal, akaenda Thumama akaoga. Thumma dakhala almasjid, kisha akarudi akaingia msikitini. Faqal, na akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia kwamba hapana muabudiwa isipokuwa Allah. Thumama huyo. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Sasa sikiliza haya maneno aliyoyazungumza Thumama, namna alivyoathirika na Mtume alayhi salam. Anasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, wallahi, naapa kwa Allah, ma kana ala al-ardi wajhun abghadhu ilayya min wajhik, haukuwa katika ardhi hii, ma kana ala al-ardi, haukuwa juu ya ardhi, wajhun, uso wowote, abghadhu ilayya min wajhik, wenye kuchukiza zaidi kwangu mimi kuliko uso wako. Kama kuna uso juu ya ardhi uliokuwa unachukiza zaidi kwangu mimi, basi ni uso wako wewe. Thumama anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqad asbaha wajhuka ahabba alwujuhi kulliha ilayya, basi kwa hakika umekuwa uso wako ndio wenye kupendeza zaidi katika nyuso zote kwangu mimi. Hakuna uso ninaupenda leo kama uso wako ya Rasulullah. Kisha anamwambia, wallahi ma kana min dinin abghadhu ilayya min dinik, na hapa kwa Allah haikuwepo dini yoyote ambayo ilikuwa inachukiza zaidi kwangu mimi kuliko dini yako. Huu Uislamu huu kwa nauchukia sana. Fa asbaha dinuka ahabba ad-dini kullihi ilayya, sasa imekuwa dini yako ndiyo yenye kupendeza zaidi katika dini zote kwangu mimi. Hakuna dini ninaipenda kama Uislamu. Sasa baada ya kusilimu tu, wallahi ma kana min baladin abghadhu ilayya min baladik, na hapa haukuwa mji wowote ambao ulikuwa unachukiza kwangu mimi kuliko mji wako huu. Kama kuna miji nilikuwa ninaichukia ni hapa Madina unapoishi wewe. Fa asbaha baladuka ahabba albiladi kulliha ilayya, Sasa umekuwa mji wako huu wa Madina huu ndio katika miji yenye kupendeza zaidi kuliko miji yote kwangu mimi. Kisa hichi mashaka wamekikata, wanasema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Angalia athar aliyoipata Thumama ibn Uthal kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyo ndio Mtume alayhi salatu wassalam, na namna alivyokuwa akiwaathiri watu waliokuwa pembezoni mwake. Tumalizie nukta hapa, mashekhe wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ndiye mkubwa zaidi. Ma a'zama hilmihi wa afwihi wa shafaqatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma a'zama hilmihi, ni ukubwa ulioje wa upole wake Mtume alayhi salam, wa afwihi, na msamaha wake, wa shafaqatihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huruma yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume alayhi salam alikuwa mpole mno, mwenye kusamehe mno, mwenye huruma mno sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kiasi cha kustaajabisha. Mashekhi wanasema Allahu akbar, ma a'zama hilmihi, ukubwa ulioje wa upole wake, wa afwihi, na usamehevu wake, wa shafaqatihi sallallahu alaihi wasallam, na huruma yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wama ablagha ta'thirahu fil qulub, na ni ukomo ulioje wa athari yake katika nyoyo. Yani tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa na athari kubwa kwenye kuwaathiri watu. Wama ablagha ta'thirahu fil qulub, na ukomo ulioje wa kuathiri kwake Mtume alayhi salam katika nyoyo, ni jambo la kustaajabisha. Kisha wanasema wala ajaba fi dhalik, na wala hakuna ajabu yoyote katika hilo kwamba Mtume alayhi salam yuko hivi, hakuna ajabu. Faqad kana khuluquhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam alquran, kwani kwa hakika zilikuwa tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni Qurani, kama wasafathu bidhalika Aisha radhiyallahu anha, kama vile ambavyo alivyomsifia yeye Mtume alayhi salam kwa hilo Aisha radhiyallahu anha, mke wake. Mama Aisha alipoulizwa tabia za Mtume alayhi salam, na yeye anamjua vizuri Mtume alayhi salam, mkewe, kwa hiyo anamjua Mtume kwa mambo ya nje ambayo nyote mnayaona na yale mengine ambayo Aisha anayaona kwa Mtume wakiwa ndani, pengine mtu mwingine asijue. Sasa Aisha radhiyallahu anha alimsifia Mtume alayhi salam kwamba alikuwa tabia zake ni Qur'an. Lamma suilat, pindi alipoulizwa Aisha an khulqihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuhusiana na tabia zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qalat, akasema Aisha, khuluqun nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana alquran, tabia za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zilikuwa nini? Zilikuwa ni Qur'an adhim. Alhamdulillah, muda wetu umekwisha hapo. Weka nukta hapo, Weka nukta hapo. Naam. Khuluqu nabiyillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana alquran, tabia za mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Tutaishia hapa. Baada ya hapo ataanza kuelezea namna alivyokuwa mtume alayhi salam mpaka akaambiwa tabia zake ni Qur'an. Bihadha alqadr kifaya, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.